Nani atamwombea mume wako siku akivamiwa ghafla? Mke wako. Siku moja tumetoka kanisani, mimi na mke wangu tuko happy, tunafurahi, tumetoka kwenye ibada. Ghafla mke wangu anaingia bafuni, dakika moja nasikia mtu anatapika, anatapika, anatapika. Nikachungulia, nikakuta mke wangu kadondoka bafuni. Ha? Vipi? Kuna kitu kimeshika hapo. Kinachoma, maumivu yanasambaa mwili mzima. Nikaweka mkono kwa jina la Yesu, pepo toka. Toka. Baada ya dakika 5 anaema. Kumbe ndio watu wanakufaga hivi. Wanakufaga hivi. Wanakufaga hivi. Alianguka huko wanasemaje hospitali? Alianguka wapi? Bafuni. O, sasa fikiri ningeanza kutafuta mchungaji. Sikuwa mchungaji siku zile, unafikiri nilikuwa mchungaji? Tulikuwa washirika, tunatoka wote kanisani. Na kufundisha zamu ya kusimama si kwa sababu we ni mchungaji, si kwa sababu we ni mama mchungaji, na kufundisha zamu ya kusimama kama mtu aliyeokoka, kama mtu uliyemwamini Yesu Kristo, kama mtu ambaye umeyasalimisha maisha yako kwa Yesu. Unaweza kusimama pale na kusema inatosha. Sawa? Haya mateso kwenye familia yetu inatosha. Sawa? Hizi laana mimi ndo wa kwanza kusema kwenye ukoo wetu. Waliojitahidi waliishiaga form 2. Sawa? Mtoto wa shangazi yangu, nikisema ukoo mnaelewa, sio familia. Ukoo. Mtoto wa shangazi yangu wa kwanza kafika form 2 akapewa mimba akaishia hapo. Akafuatia mdogo wake kafika form 2 akapewa mimba akaishia pale. Nasemea ukoo. Na mimi nilipofaulu kwenda, na mimi nilipofika darasa la 4, la 5, la 6 nikakataa shule. Roho zinazofuatilia. Zinakaa jirani na ziwa. Kwa navua samaki. Siendi shule, mimi naenda kuvua tu samaki. Sawa? Baba mchungaji anavua nini? Samaki. Mungu anasema haina shida baba mtumishi. Endelea kuvua samaki, zamu inakuja utaanza kuhubiri watu. Sawa? Nilipoanza shule nikarudi, nilipofika sekondari, mtihani ukikaribia naugua kichwa. Watu wakawa wananiambia hiyo inaitwa examination nini? Fever. Umewahi kusikia wataalamu wanasema na saikolojia? Nilipookoka warokole wakaniambia hili jambo sio la kawaida, tuombe. Nikasema kweli, sio examination fever, sio. Inahitaji maombi. Tukaanza maombi. Form 2, mtihani wa form 2. Nimefanya somo la kwanza sielewi. Unajua yale masuala ya machaguo yale? Naweka A, naweka C, naweka B. Sielewi, yani kichwa utazani nimebeba juu. Tena form 2. Nimelazwa kabisa hospitali. Mahututi. Nimewekewa madripu manne ya maji sijitambui. Napata ufahamu. Headmaster anasema nakuruhusu uende nyumbani alafu utakuja kurudia form 2 mwakani. Nikasema hilo ndio jaribu kubwa zaidi ya hili sasa. Yaani mimi kwenda nyumbani kurudi mwakani hili ni jaribu kubwa zaidi ya ugonjwa nilionao. Sababu